Akikagua vihori 250 kati ya 500 vitakavyogaiwa kwa wakulima wa mwani Unguja na Pemba, ikiwa ni ahadi ya Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Waziri wa wizara hiyo Mmanga Mjengo Mjawiri amesema juhudi hizo zina lengo la kuwainua wakulima wa mwani ili kunufaika na kilimo hicho. Amefahamisha serikali inatarajia kujenga kituo cha kusarifu mwani katika kijiji cha Chamanangwe kisiwani Pemba ili kukuza soko la zao hilo nchini.
Serikali haiwezi kuwaachia tu wananchi watumie nguvu zao nyingi muda mwingi bila tija. Tunataka kufanya mabadiliko makubwa, na ndio maana tumeanza katika hatua ya kuweka miundombinu mizuri kwa kuwapatia wananchi wetu vihori hivyo. Lakini pia katika kulitia thamani zao hili, kwamba lazima baadhi ya hatua za kuchakatua mwani zifanyike hapa hapa Zanzibar. Kwa lugha nyingine, kutia thamani mwani. Serikali imeshaamua kujenga kiwanda cha kusarifu mwani cha Manangwe Pemba.
Mkurugenzi idara ya maendeleo ya uvuvi Musa Aboud Jumbe amesema vihori hivyo vinatolewa ikiwa ni utekelezaji wa awamu ya kwanza ya mpango huo, ambapo pia wanatarajia kuwapatia mafunzo ya kilimo cha mwani cha kisasa.
Lakini sasa wakati wa uvunaji utamuia ugumu, kwa sababu masafa yatakuwa ni marefu kutoka fukwe na sehemu ambayo analima. Kwa hivyo hizi boti watakuwa wanafunga kamba, utaratibu huo wanaofanya kwa kawaida wanaujua wenyewe. Baadhi ya wakulima yani wapo katika kulifanya zoezi hilo. Wanachukua kamba yao, wanafunga boti yao, kwa hivyo wanakokota ili ule mwana anapovuna anaupakia mle ndani ya boti. Kwa hivyo baada ya kubeba yeye mwenyewe anakuwa anaupakia mpaka maji yanapokuwa yamefikia pahala pa kujaa tena. Kwa hivyo anakuja nao mpaka ufukweni moja kwa moja kwa wepesi na urahisi zaidi.
Mradi huo umefadhiliwa na Benki ya Dunia na kupitia mradi wa Swordfish umegharimu dola za Kimarekani 100,000. Nikiripoti Mwanakheri Maulid, ZBC.